Sio kila nyakati ngumu ipo kwa ajili ya kukujenga na sio kila nyakati ngumu ipo kwa ajili ya kukuangusha, bali kila nyakati ngumu ambayo unakutana nayo katika maisha yako ipo kwa ajili ya kukutengenezea chances za wewe kufanya maamuzi sahihi kutokana na eneo ambalo unatakiwa kufikia. Yaani watu wengi wanaamini kwamba unapopitia magumu fulani kuna nafuu mbeleni inakuwepo, au unapopitia magumu yawezekana ndio mwisho wako. Lakini hiyo sio kwamba ndio tafsiri ya moja kwa moja kwamba utakapopitia magumu mwishoni huwa kuna neema, bali unapopitia magumu huwa ni fursa ya kuweza kutengeneza chances nzuri za kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Maamuzi na matokeo yanategemea na wewe ambavyo utaamua wakati unapitia hiyo nyakati ngumu. That's why ndio maana kuna watu wengine wakipitia nyakati ngumu ni lazima wataibuka washindi, na kuna watu wengine wakipitia nyakati ngumu ni lazima wataishia kuanguka. Ni kwa sababu nyakati ngumu, wakati wanapitia nyakati ngumu walitengenezewa chances nyingi za kuhakikisha wanajifunza, wana correct, wanatengeneza mifumo mipya, lakini kwa sababu ya kushindwa kuelewa kwamba nyakati ngumu zipo kwa ajili ya kuweza kuwafundisha how to create chances for change katika maisha yao, wameishia kuamini kwamba there is a hope, there is a positive hope at the end, na mwisho wa siku hawajapata lile tumaini ambalo walikuwa wakilitamani. Kwa hiyo acha kuamini kwamba kila nyakati ngumu ambayo utapitia ni lazima utakutana na matokeo mazuri, au kila nyakati ngumu utakayopitia utakutana na matokeo mabaya. Nyakati ngumu ipo kwa ajili ya kukutengenezea chances for changes. Sasa wewe ndio utaamua ili uwe na positive productive change au uwe na negative katika hilo eneo ambalo utawekeza. Kumbuka, unapopitia nyakati ngumu, be there to learn, be there to understand, be there to know why it happens at the moment. Ukiweza kujifunza vizuri, utaona kuna baadhi ya nyakati ngumu nyingi zinazokuja katika maisha yako zinakutengenezea chances za wewe kubadilisha tabia zako, kubadilisha mienendo yako ili uweze kukua na kuwa na daily positive productive growth ya maisha yako. Yes, you have to believe that and you have to have a positive productive change of your life. Inawezekana.